Dhambi. Upendo wake ni mwingi unaonipa amani.
Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamuacha kamwe. Siijui Roho wake Mungu anavyonisamehe, akimdhihirisha Yesu ambaye alituumba. Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamuacha kamwe. Sijui atakaporejea mchana au usiku, nami nitakapomwona furaha hatazidi. Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamuacha kamwe.
Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamuacha kamwe.
Ninamjua nimwaminie, tena najua aweza yote. Siachi niliahidi, sitamuacha kamwe.
Ninajua ninayemwamini, sitamwacha kamwe. Asante sana Ezeki kwa kunisaidia kutunza mitambo. Barikiwe sana ambasada wa Dumila Juu. Kwa kweli ukimjua Mungu basi dunia yote unaona hakuna mwingine tena. Nikakumbuka kitabu kile cha nyaraka za kitume, waraka wa kwanza wa Yohana mtume kwa watu wote. Ukiangalia sura ile ya pili ni sura ambayo ni maarufu sana kwa vijana. Haya, nikaona leo katika mini camp niongelee hiyo Yohana wa kwanza sura ya pili, anzia kama kutakuwepo na kijana anayeweza kunisomea, ambasada mmoja mkali sana mwenye sauti nzuri, nisomee. Zeki ndio ambasada wewe?
Nawapelekea.
Nawapelekea. Sura ya pili mstari wa 13 hadi anzia mstari wa 12 hadi 17. Sura ya pili 12 hadi 17. Aliyepata Asome kwa sauti. Yohana wa kwanza sura ya 2 12 hadi 17. Soma wewe dada.
Yohana kwanza 2 fungu la 12 anasema,
Hadi 17.
nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa sababu kwa ajili ya jina lake.
Nimeshangaa kidogo. Hivi watoto wana dhambi? Watoto wadogo wana dhambi? Wana dhambi? Rudia hilo fungu.
Narudia. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Ndio. Asante. Ngoja kwanza nifafanue hiyo. Jamani, watoto wadogo hawana dhambi. Kwa hiyo sio kwamba Biblia inajipinga, ila hapa anaongelea watoto wadogo katika Kristo waliozaliwa mara ya pili. Haleluya. Kwa sababu kama mtakumbuka vizuri, siku moja akina mama waliandamana wakasema tupeleke hizi zawadi za muhimu tulizopewa na mwenyewe akazibariki. Walipofika pale wanafunzi wakawakemea wakasema ondokeni, maana hawa wataleta kero kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ana mambo makubwa zaidi na majukumu ya muhimu. Yesu akasemaje? Wacheni watoto wadogo waje wangu, mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Na ndio maana hatubatizi watoto. Hebu angalia walivyokuwa na furaha, macho yao yalivyokuwa meupe, innocent. Wana vifuraha furaha, vinacheka tu vyenyewe. Hata kama mama na baba wamegombana, vyenyewe vinafurahi tu, vina furaha huko nje. Hata kama majirani wamegombana, lakini watoto wao kamwe hawagombani, wanapendana. Na kama kuna ugomvi ni wa muda, unaisha haraka. Unaona? Hivi niwasimulia kisa cha mzazi mmoja, mzee, bosi moja serikalini huko, kafanikiwa kununua VX, hivi V8 au VX? Zeki wewe. Inategemea, sijajua. Akanunua akaipaki pale nyumbani, akaenda ofisini. Sasa aliporudi ofisini akakuta kumbe vitoto vilikuwa vinacheza na vya jirani. Mwanae akamwambia, baba amenunua gari, twende nikawaonyeshe. Sasa alikuwa ameshika kizibo cha soda, akakwangua kwangua upande huu mpaka upande huu, akasema nimechora gari ya baba, nimekea alama. Akajipongeza. Basi mzee alivyorudi jioni anauliza, nani amechora hii gari? Yaani hilo ni kero kwa wazazi wote. Hata mimi gari langu limechorwa, na bahati mbaya wengine waliosoma walipojifunza kusoma shule ya msingi, eti gari langu wanaliandika jina langu Lemareka. Wanachora kwamba hili gari ni la mwenyewe, tunalilebo sisi jina. Kakasirika, lakini sasa nitampata wapi? Basi nikavumilia. Sasa yule mzee yeye hajavumilia. Akauliza, ni nani aliyechora gari? Nani? Akaambiwa ni mwanao. Akasema hii mikono hii, hebu lete. Unajua mtoto usimwadhibu kuwa na hasira. Akaweka pale kwenye karo, akachukua nyundo, akagonga hivyo vidole. Hivi hamjui gharama nyie kuchora chora magari. Mtoto ameharibika mikono. Mzee akaondoka akaenda ofisini. Na hasira bado ziko ndani yake. Hasira ni hasara. Sasa mama alipokuwa na huruma akamchukua mtoto akampeleka hospitali. Akaenda, kumbe mtoto mzee ameshaharibu vidole vya mwanae kwa nyundo. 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 Mtoto anazibua kwa nyundo. Haya bwana. Sasa baadaye jioni aliporudi mzee kutoka ofisini, alipofika nyumbani Kale katoto kalikokuwa amegongwa nyundo kwenye vidole kakaanza kumkimbilia, baba, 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 baba. Aliyemgonga na nyundo. Sasa mzee anaangalia, anampokea mwanae, halafu ndio akili inarudi, ilikuwa imeenda likizo. Mwanangu nimeshamharibia maisha. Anaona mwanae, yani anasema yani kwa ajili ya chuma nimegonga mwanangu kwa chuma. Mzee akaenda alivyokaa na mwanae pale sebuleni, mtoto tu yeye amesahau yote yaliyofanyika. Akatoka nje, mzee akaenda akajinyonga, akajiringalize. Akaona hamna faida ya kuishi mimi, nimemharibia maisha mwanangu. Hafu kanakimbia baba, yekenyewe kameshafanya nini? Kamesha sahau. Sasa watu wazima ndio walikuwa wanampa Yesu tabu. Watu wazima aliponya wengine, yeye mwenyewe ajiponyi. Jiokoe ili tukuamini. Hivi ni vyema kumpatia Kaisari kodi au sio vyema? Hapo wamemwekea Yesu mitego miwili. Wanamshtaki serikalini na viongozi wa dini. Akijibu tu akipendelea upande mmoja, imekula kwake. Watageuka, watakuwa upande wa serikali. Wataenda kumshtaki kwamba huyu amekataza watu kulipa nini? Kodi. Akisema hapana, sio halali, akisema ni halali kulipa kodi, wameenda upande wa pili, upande wa dini. Wamesema aha, kumbe wewe hawa mabepari hao wa koloni wanaokuja kututesa, wewe umeungana nao dhidi ya taifa lako, na kila upande lazima uhukumiwe. Sasa Yesu naye alikuwa very smart. Akasema hebu leteni hicho mnachokiongelea. Akashika akaangalia, hii sura ni ya nani? Kaisari. Basi mpeni Kaisari aliyo yake nini? Na Mungu mpeni aliyo yake nini? Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale watu wakatekewa, waende wapi? Wamkamate Yesu. Sio rahisi. Kwanza wao wenyewe wametekewa. Basi Yesu ameshinda kesi, lakini kila wakati wanamuinda kwa maswali magumu, maswali magumu ya kumtega. Siku nyingine wakamkamata mwanamke wa watu kazini huko, mwanaume wakamwachia, mwanaume wamemwachia kwa sababu wamemwekea kama mtego. Wanaelewa tabia zao hao. Kwa hiyo walichofanya, wakamkamata huyo mwanamke wakamleta kwa Yesu. Wakasema sasa sheria ya Musa inatuambia mtu kama huyu pigeni mawe mpaka kufa. Sasa wewe unasemaje? Unaungana na sheria ya Musa au unaungana na sheria ya Warumi? Na sheria ya Warumi haruhusiwi mtu yeyote kutamka kifo isipokuwa ni wao wenyewe. Wao ndio wenye hukumu ya mwisho ya kifo cha mtu, Warumi hao. Kwa hiyo ukihukumu mtu, wewe umeshajiweka kinyume na serikali. Kwa hiyo walikuwa tayari kwenda kumshtaki Yesu kwa Warumi kwamba huyu anachukua mamlaka yenu, siku hizi anaamuru tu watu wauawe. Kwa hiyo sasa Yesu atakaa wapi? Ilibidi Yesu atumie njia za ziada za kuandikia dhambi kila mmoja dhambi yake wazi wazi, live, bila chenga, kwenye mchanga. Na wanamshinikiza, wewe sasa ni nani, ni nani, ni unasemaje? Toa jibu. Yeye ameinama chini anaandika pale, wewe kwanza, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kulala na huyo binti. Maskini binti watu walikuwa hajui. Wewe ndio umemfundisha kazi. Kwa hiyo kazi anafanya kwa uaminifu uliomwachia wewe. Alafu huyo ananyemelea mdogo mdogo, wasije watu wakagundua kwamba mimi ndiye chanzo. Mwingine naye, na wewe siku fulani kwenye kichaka fulani ulilala na mke wa mtu, ulilala na binti fulani. Kwa hiyo kama watu kukupiga mawe, waanze wewe, ndipo wampige yule mwanamke. Huyo naye akafanya nini? Sasa akaweka orodha yote, wote wakaondoka, akabaki mwanamke anatetemeka tu, anangojea jiwe. Maana Yesu anasema ambaye hajawahi kufanya kosa hilo awe wa kwanza kutupa nini? Jiwe. Kwa hiyo unaona watu wazima wanavyompa tabu Yesu. Hata wewe kama ni mtu mzima hapa, hujazaliwa mara ya pili, hufai kukambika na vijana. Unamweka fisi katikati ya mbuzi na kondoo. Kama wewe hujabatizwa kuanzia chini mpaka juu, haufai kukambika na vijana. Ile ya mfano wa Mungu, Mungu akakambika na watu wake. Mungu atusaidie jamani.
Inabidi uzaliwe mara ya pili, ubatizwe. Bwana asifiwe sana. Sio unakuwa mnyapara wa kutembeza kirungu cha Bwana jela. Pumbavu. Nawaandikia ninyi watoto kwa kuwa mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Na Yesu alisema msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia ufalme wa mbinguni. Yaani kila mmoja wetu anatakiwa abatizwe. Hivi mnajua kwamba kwa mfano nikiuliza kwa Kiingereza, a highest sex organ ni nini? Highest ni kichwa. Yaani kichwa chako kinahitaji kitahiriwe hicho kichwa. Bwana asifiwe sana. Wewe uone mwili ulivyoumbika, kichwa ndio kinaangaliaga huku na huku. Kichwa. Yaani utakuwa ubatizwe, uzaliwe mara ya pili. Uwe mtoto mdogo, usijue mambo hayo. Usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Yaani utakuwa uwe innocent, uwe kama mtoto. Yaani uzaliwe mara ya pili. Na ndio maana hata Nikodemo anapoenda kwa Yesu anaanza kumwambia Yesu, hey, mwalimu mwema. Wewe mwalimu, najua wewe umetoka kwa Mungu. Alafu hataki kukubali Yesu kama ni Masihi. Mambo haya makubwa unayoyafanya kwa kweli inaonyesha wewe umetoka kwa Mungu. Yesu kama usipozaliwa mara ya pili. Mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Au usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hautaona kama ufalme wa nani? Wa mbinguni. Mbona hamtaki hata kujibu tena? Au ujumbe umekuwa mkali zaidi? Na upanga huu unakata kote kote. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Maana ile amri inayohusu akili ndio amri ile ya mwisho. Amri ya kwanza Mungu asema usifanye hiki, zinaweza zikaeleweka, lakini hii ya mwisho hata Yesu amesema, aha, ninyi wote si mnajiona mko wenye haki, ninyi Mafarisayo, mtu awaye yote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani ameshafanya nini? Kwa hiyo ile amri ya 10 ile, unajua ile ndio maana Paulo hata anaitumia kama mfano. Unajua, nisingejua kutamani ni dhambi isipokuwa ni kwa sababu Biblia imefanya nini? Imesema usifanye nini? Usitamani. Ndio maana Biblia inasema katika dhambi zote, hiyo ndio Biblia inasema ikimbieni zinaa. Yaani fanya ukishaona hey, tayari mazingira ni hasi na ni hatarishi, nyuka mbio, kimbia, gonga ngoma ardhi, kwa sababu ni dhambi ambayo inakubalika kwenye hisia, kwenye akili, mpaka kwenye mwili. Ni dhambi ambayo unaona hapa Mungu mwenyewe kakosea. Kwa nini? Tunatakiwa tubatizwe akili zetu, na hiyo ni muujiza ambao ni Roho Mtakatifu anayeweza kufanya peke yake. Bwana asifiwe sana. Ndiye anayeweza kutupatia tohara ya rohoni ili tujae Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Yohana alikuwa anasema hivi, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Anamaanisha kuongoka na kuwa kama vitoto. Mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Jina lake linakaa ndani yetu. Alafu anasema nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Akina baba, definition ya akina baba ni kumjua yeye aliye tangu, ni kujenga uzoefu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Halafu anasema hivi, nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule muovu. Ninawaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Tumepewa roho ambayo tunamuita Aba. Halafu anasema nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Anarudia, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule muovu. Neno la Mungu likikaa ndani yetu tunamshinda nani? Yule muovu, hila za yule muovu.
Haya, anaweka sasa, anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika nini? Dunia. Haya, sasa je, tusiipende maua? Tusipende ng'ombe? Tusipende kondoo? Tusipende jamani. Tusipende viumbe vya Mungu vilivyoumbika. Hebu angalia ambassador wanavyopendeza. Tusipende. Anaongelea ule upendo mwingine. Unajua kuna maupendo aina nyingi. Kuna upendo unaitwa eros, erotic love. Alafu kuna upendo unaitwa storge. Alafu kuna upendo unaitwa phileo, upendo wa kindugu. Hata Biblia inapendekeza tupendane sisi kwa sisi. Storge, upendo wa mlezi. Kwa mfano master guide kwa vijana, nitakuwa awe na storge, upendo wa kimalezi, upendo wa mzazi kwa mwanae. Bwana asifiwe sana. Wanasema uchungu wa mwana ijua nani? Mzazi. Lakini upendo wa eros ile inaruhusiwa tu kati ya mume na nani? Na mke. Inaitwa romantic love, upendo. Lakini ule upendo wa mwisho, ule upendo kiele cha upendo wote, inaitwa upendo wa agape, ule upendo wa Mungu. Jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nani? Mwanae pekee, ili kila mtu amwamini asipotee awe na nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Kupenda dunia ndio kupenda dhambi. Huwezi ukapenda vitu viwili, ukapenda Mungu afu ukapenda dhambi wakati huo huo. Hivi vitu viwili ambavyo vinafanya nini? Vinatofautiana. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hebu tuangalie definition ya kupenda dunia ambayo Yohana anatoa. Anasema maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na nini? Na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu anadumu hata milele. Bwana asifiwe sana. Hilo ndio fungu letu la mwisho, na mimi nataka nifafanue kidogo jinsi gani upendo wa Baba wa nuru hushinda upendo wa dunia ya giza. Upendo wa dunia ovu, yaani mambo ya udhalimu, hupingana na kinyume chake ni upendo wa mambo ya mbinguni, kwa kuwa na ushirika katika upendo wa Baba wa haki. Bwana asifiwe sana. Tamaa ya mwili, yaani kupenda anasa za dhambi, hupingana na iko kinyume chake ambayo ni tamaa ya neno, yaani upendo na utii kwa mambo ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Tamaa ya macho, yaani mtazamo wa uzuri wa kidunia na fahari katika dhambi, hupingana na kinyume chake ambayo ni tamaa ya pendo la kimungu, ambayo ni kufurahia rangi mbalimbali za uzuri wa tabia na utakatifu wa Yesu Kristo, yaani kujipamba kwa mambo ya rohoni, kuyafanya mapenzi ya Baba wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Halafu kiburi cha uzima pia yenyewe ina uzima wa kidunia hupingana na kinyume chake ambayo ni utajiri na utukufu wa uzima wa milele unaopatikana kwa imani ya mwana wa Mungu, ule utajiri wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ule utajiri wa kweli. Kwa hiyo kuna kiburi cha uzima, halafu kuna uzima wa milele. Uzima wa milele ndio wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mungu atusaidie tujiandae kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tunajiandaaje? Waebrania fungu la mwisho, Waebrania 12 fungu la 14 anasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hiyo imehusika kwa upendo kati yetu sisi kwa sisi. Halafu na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hiyo inaongelea mahusiano kati yetu na Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Katika hizo kanuni mbili ndio Yesu ameweka kanuni kuu ya uzima wa milele. Uzima wa milele ndio wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yaani umpende Yesu na kujitoa kwake kikamilifu kama yeye alivyotupenda akajitoa kwa ajili yetu. Tujisalimishe kwake Na yeye atatubadilisha, na yeye atatufanya kuwa wana na binti za ufalme wa mbinguni, na yeye atatupatia silaha ya neno, na yeye atatupatia ulinzi madhubuti, na yeye atatuweka huru. Kwa hiyo hilo fungu la Yohana wa kwanza sura ya 2 fungu la 13 17 lenyewe linaambatana na hiyo sura ya kwanza fungu la kwanza hadi fungu la 5. Nasoma tu lile lililokuwa tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho. Unaona, unasikia kwa masikio, unaliona kwa macho. Unakumbuka kunasema tamaa ya macho, sawa eh? Sasa tulioliona kwa macho, tulilolitazama, mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi, ni ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona, tulisikia, twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kuwa kushirikiana nasi. Na ushirika wetu, ile ushirika, upendo la kindugu ni pamoja na Baba. Kuna horizontal alafu na vertical. Upendano wa horizontal, upendo kwa Mungu ndio unatuongoza sisi kupendana sisi kwa sisi. Anasema ushirika wetu ni pamoja na Baba, pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Na haya tuandika ili furaha yetu itimizwe, furaha katika neno, furaha katika Mungu. Na hii ndio habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake. Bwana alibariki neno lake. Nitoe wito kwa vijana na kwa viongozi wao, walimu, master guides, wazee wa makanisa. Wangapi wanasema mchungaji uniombee nami nahitaji kuzaliwa mara ya pili, niwe mwana na binti wa ufalme wa mbinguni? Nyosha mkono wako kuombee, kuombee sasa hivi, sasa hivi. Bwana awabariki sana. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunashukuru kwa wema wako, tunashukuru kwa ukuu wako, tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu, tunashukuru kwa neno lako Mungu wetu. Utusaidie kwa sababu sisi ni binadamu, roho iradhi ila mwili ni dhaifu. Lakini tunajisalimisha kwako kwa sababu wewe ndiye utakayetushindia, utakayetushindia mioyo mibovu, utakayetushindia akili na nia, utakayetujaza Roho wako Mtakatifu, utakayetujaza neno la uzima, ili neno lako likikaa ndani yetu Baba tuweze kukoma kutenda dhambi. Utusaidie Mungu wetu, tutakase kwa damu Yesu iliyomwagika msalabani, utuongoze katika safari ya kwenda mbinguni, utuwezeshe kuwa na uzoefu uliokamilika wa kuwa pamoja nawe Mungu wetu. Ukambike pamoja nasi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ukambike katika makambi haya vijana, uwe mkuu na kiongozi kutuelekeza njia ya uzima wa milele. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Bwana awabariki sana.